Chemchemi useme sasa. Kama sio Bwana, Makondeko na iseme sasa. Jamani, Bwana wetu ni mwema, ametupa eneo hili, wala hatuna mashaka, na leo tunaliweka wakfu. Kama kuna nguvu zote za giza ambazo huwa zinakuja kuchezea mahali hapa, zijue kwamba sasa hapa ni mahali ambapo wameshika watakatifu, wameshika watu wa Mungu. Hakuna mchawi kwa Yakobo, hakuna nguvu za giza, hakuna nguvu za mapepo tena. Na nitawatangazia Makondeko wale wachawi ambao walikuwa wanakuja kwenye eneo hili waache na wakome kwa jina la Yesu, maana yuko Bwana wa majeshi. Majeshi ya mbinguni yatalinda eneo hili, malaika wenye panga watalinda eneo hili, na ijulikane kwamba Bwana amekuja kutamalaki mahali hapa. Haleluya! Piga kelele! Piga kelele! Piga kelele! Kelele za ushindi! Kwa hiyo watu ambao hawamjui Mungu huwa wanasema wanazindika, wanaita wachawi, wanaita waganga, wanazindika, lakini huwa wanaongezewa mapepo. Ukiizindika nyumba yako na waganga, waganga wamewapa nafasi ya kuwa wanachezea nyumba yako. Sisi tunaweka wakfu kiwanja hiki na majengo yote ambayo yako ndani ya kiwanja hiki. Sema amina. Amen. Tunaweka wakfu kiwanja hiki na majengo ambayo yako ndani ya kiwanja hiki. Maana Bwana fadhili zake ni za milele. Bwana ametenda makuu. Fadhili zake ni za milele. Bwana ametenda makuu. Fadhili zake ni za milele. Ametenda makuu. Fadhili zake ni za milele. Ametuongezea eneo. Fadhili zake ni za milele. Makondeko wajue. Fadhili zake ni za milele. Mungu wetu anatisha. Fadhili zake ni za milele. Mungu wetu anaweza. Fadhili zake ni za milele. Makondeko wajue. Fadhili zake ni za milele. Mungu aliye hai. Fadhili zake ni za milele. Anafanya mambo ya ajabu. Fadhili zake ni za milele. Tunakutamalaki eneo hili. Fadhili zake ni za milele. Kwa ajili ya utukufu wake. Fadhili zake ni za milele. Injili. Fadhili zake ni za milele. Ofisi. Fadhili zake ni za milele. Kwa ajili ya madarasa. Fadhili zake ni za milele. Nyumba za miradi. Fadhili zake ni za milele. Pigia Bwana Yesu makofi. Hey, sasa sisi ambao tumekaa huku, angalia mpaka kana mpaka, alafu wengine wachache wazunguke kule nyuma, alafu wewe mwenyewe ambao uko kwenye nyumba hiyo, ambayo uko kwenye nyumba na vyumba, kaeni humo. Tunaenda kuliita jina la Bwana wa majeshi. Yeye ajibuye kwa moto, yeye ambaye analinda kwa panga za moto. Tunaenda kuliita jina la Bwana nani? Tunaenda kuliita jina la Bwana nani? Na kama hayuko mchawi, basi na aseme na ajue kwamba hili eneo sasa linalindwa na panga za moto. Amen. Basi tutaenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu, kama ni ukuta shika, kama ni sehemu shika, wewe ulio kwenye mpaka, tuendelea kuomba. Baba, katika jina la Yesu tunaweka eneo hili wakfu mbele zako Baba, tunaliweka mkononi mwako Bwana. Maana wewe ndiye Mungu.
Tunatamka baraka zako Bwana, tunatamka nguvu yako ya ajabu.
Ufunike Yawe katika jina la pekee la Yesu.
Wewe ni mwema katika jina la Yesu.
Damu yako zaidi ijae mahali hapo Yesu. Asante kwa kuwa ni mwema. Asante kwa
Kisha tunaenda kufunga ibada kwa maombi ndani ya hekalu la Bwana.